Wewe ni msanii ambaye unafanya genres tofauti tofauti, unafanya aina tofauti tofauti ya miziki.
Mm.
Na kuna hiyo feeling sasa hivi kama vile rap, hip hop haifanyi vizuri kiivo, na sio tu Bongo, yani hiyo ni globally, like duniani kote inaonekana hivyo. Watu wakijaribu kuangalia South Africa wanaona hata mtu kama Cassper naye ka slow down, watu kama kina Nasty C hawako tena, kina MT ukienda Nigeria huko kina MI Baga, kina nani hawaoni sana. Ukija Bongo the same thing, ukienda Ghana huko kina Sarkodie, na ukienda huko mbele yani hauipati ile rap hivyo. Na hiyo ni feeling ambayo inaonekana mziki wa rap kama umeshuka. First of all, do you feel that? Uliona hiyo mapema ukaona ni bora sasa uanze kufanya aina tofauti za miziki ili baadaye huko mbele upepo ukiyumba ujue kwamba unaweza kaangukia kwenye miziki mingine?
Mimi nimekuwa nafanya muziki kama hiyo way back, yani kitambo.
Smart move. Mm.
Kwa hiyo mimi hawezi kunicategorize kama rapper peke yake.
Yeah,
Yeah.
Yeah.
kabisa.
Lakini vile vile speaking of rap, mimi nitakwambia rap kwa mfano Marekani inafanya vizuri sana sasa hivi.
Mm.
Yani sana. Kwa sababu unajua Clipse wanatoa album, Rick Ross katoa wimbo na Pharrell unafanya vizuri.
Mhm.
Wimbo ambao umefanya vizuri naweza kusema mwaka jana mwaka huu ni wimbo wa rap. Comparing, yani compare hizo genre zote,
In general.
Yeah.
wimbo wa Kendrick Lamar ndo umefanya vizuri.
Mhm.
But it's just one song.
And apart from that ilikuwa ni diss track.
This track. Yeah.
And then kwenye album ya Kendrick Lamar kuna nyimbo ambazo pia zimefanya vizuri globally.
Yeah.
Yeah. Na yuko kwenye tour sasa hivi na SZA, na ni moja kati ya tour kubwa ya msanii wa rap.
Caesar. Mhm.
Kwa hiyo means kwamba rap sio kwamba imenini sema, isipokuwa kwa Afrika kidogo naona ndo kuna changamoto, lakini I know Nasty namuona anapika hapa na pale, KO ana albamu mpya. Yeah. Tanzania mimi ndo na shida napo kidogo. Nafikiri Tanzania kidogo ndo kuna usingizi fulani.
So what should be done then? Nini kifanyike hapo?
I don't know, but then mi naona watu wanatoa kazi. Naona watu wanatoa kazi lakini hazifiki sehemu zinazotakiwa, na kazi ni kali kabisa, kazi kali.
Yeah.
Nafikiri ushindani unakuwa mkubwa kwenye upande mwingine, labda in terms of investment na vitu kama hivyo, na wasanii pia wa hip hop inabidi pia waangalie namna tofauti ya kuengage na audience.
Yeah. Yeah. Audience. Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu msanii ni mtu ambaye anafanya art. Kwa hiyo lazima tutumie pia hiyo art kuja kitofauti. Umeelewa? Kama umezoea kuwasilisha kwa namna hii, tafuta namna nyingine ya kuwasilisha kuweza kufikia watu.
Ubunifu kwa namna ile. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Ili tuweze kusimamisha mziki kama ulivyokuwa.